Nimekuja kiharaka haraka sana, lakini sikupenda tukio hili tulifanye hivi. Lakini jana wakati naondoka hapa, jana nilikuwa hapa, nilikuwa na ziara katika kata hii, ziara ya kikazi kwenye chama. Nikapigiwa na mwenyekiti wangu wa wazazi mkoa, akaniambia wana Mburahati wamekualika tena urudi tena, utaweza? Nikasema kama wanahitaji mimi nirudi, nitarudi. Lakini bahati nzuri na mwenyekiti naye alikuwa ashani brief wakati niko hapa. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri nikawa tayari nina ratiba nyingine ya ziara inaendelea ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Nilikuwa na ziara ya leo huko Kwembe na Kibamba. Lakini nikasema wacha nije hapa, ziara hii ni muhimu kuliko tunapoenda kule. Kwa hiyo nikaamua tuje hapa tujumuike na nyie na tuweze kulifanikisha hili jambo. Na kikubwa na cha msingi ambao nilisema nifike hapa ni tukio la kwanza ambalo tulilifanya. Tukio la kwanza tulilofanya leo kwenda kuwatembelea ile senta pale na kugawa vifaa vile ni tukio kubwa. Na kama chama, jumuiya ya wazazi ndani ya kata hii wilaya imetupa mileage kubwa sana. Wenzangu wakatuambia twende na magari pale, nikamwambia hatuwezi kwenda na magari pale. Lazima tutembee tuambie kweli jumuiya ipo, chama kipo. Watajuaje kama sisi tupo? Na hii nawasihi sana viongozi wenzangu, kama sehemu tunaweza tukazitembea hizi, tuache magari tupaki pembeni. Hii inaleta hamasa sana na tayari ni kampeni tosha. Kwa hiyo tuwe tunaendelea huko. Lakini kikubwa na cha msingi ambacho nataka nikielezee, na nilikuwa naongea na katibu wangu hapa Faema, jumuiya ya wazazi ina jukumu kubwa. Swala la malezi, elimu, mazingira. Unaweza ukazitaja hoja hizi na ajenda hizi ukazichukulia tu kwa uwepesi, lakini ni hoja nzito. Jumuiya ya wazazi mnabeba jukumu kubwa, hasa kujenga misingi, itikadi na taifa ambalo lina mshikamano lakini na umoja. Hii leo unakuta vijana wetu wengi sana swala la maadili, lakini swala la kuwa na umoja. Mheshimiwa Rais kila siku anapiga mambo ya uzalendo na utaifa, yanatokea huku kwenye elimu na malezi. Huwezi leo wewe kuwa mzalendo ukawa mtaifa mzuri kama misingi ya elimu na malezi mwanzo hukujengewa. Kwa wakati wangu una jukumu kubwa sana katika wilaya hii kuhakikisha vijana wote hawa wanaochipukia wanajengewa mazingira ya uzalendo. Nchi zote unaona zimeendelea. Nikupe mfano tu. Wajerumani wakati wa vita wa pili vya dunia, baada ya kuona tumepigwa sana, waliamua sasa kuwa wamoja na kujenga uzalendo wa kujenga nchi yao kama nchi. Ndio unaiona Ujerumani iliyosimama leo hii pale. Japani walipopigwa Hiroshima, same case, waliamua sasa tujipange kama wananchi, tuwe na uzalendo. Kwa ratiba ya kawaida ya Mjapani kufanya kazi ni masaa 18. Yaani Mjapani analala hivi kaegesha kichwa, akiamka yuko kazini. Lakini yote ni uzalendo aliojengewa kufanya kazi, kujenga nchi yake, na baadaye uzalendo wa kulipa kodi. Na hili Mheshimiwa Rais analiongea sana. Kwa hiyo yote haya, jumuiya ya wazazi mna jukumu kubwa sana katika kuhakikisha misingi ambayo katika miaka 10 au 20 hapa nchi yetu kama iliumba fulani katika masuala ya taifa. Ndio maana unakuta kuna hoja ziliibuka, nyimbo ya taifa sijui isiimbe shule sijui wapi. Mimi nilikuwa nashangaa vitu hivi, ilikuwa ni lazima shule tuimbe. Sasa wewe kama kuimba shule utaimba wapi? Ukaimbe nyumbani kwa mama. Lakini Mheshimiwa Rais pia aliliona hili, akafutilia mbali zile barua. Akasema haiwezekani. Masuala ya kujua uzalendo, bendera. Sasa hivi bendera unaambiwa rangi ya njano ni rangi ya dhahabu. Sisi kwani ni madini ya dhahabu tulikuwa nayo? Sio. Kwa ni vitu hivyo vya kujua. Kwa ni mengi ambayo tutaongelea siku nyingine, labda mkiwa na semina tutakuja tuyaongelea, lakini swala la maadili ni kubwa sana, mwenyekiti wangu, inabidi ulibebe hasa kwenye kata hizi.
Wilaya hii ya Ubungo ambayo unaimiliki wewe na unaiongoza, majukumu kubwa sana, na hasa ajenda ya malezi. Tumekwaya sana. Leo hii kijana akikupitia mbele yako, wewe baba umekaa suruali iko huku, ni kitu cha kawaida. Sasa unasema ah, au binti yako anakupitia kimini kiko huku, wewe baba umekaa pale, alafu anatoka tu, unaona ni vitu vya kawaida, lakini ni kwa sababu tumekosa misingi ya maadili kuanzia katika ngazi ya chini kabisa ya familia. Kwa hivyo viongozi wenzangu, naomba msichoke haya. Hizi semina ambazo mnaendelea kuzitoa nimefurahi sana. Nasikia mna baraza linakuja, lakini kuna semina nyingine nasikia mnaandaa tarehe 5. Mkinialika na mimi nitakuja, tutatoa semina, tutaendelea. Niwaambie tu tuko pamoja na nyie katika jumuiya ambayo mnabeba mambo makubwa sana, jumuiya ya vijana, wazazi, kina mama wapo wamesimama vizuri, lakini hizi jumuiya mbili inabidi tuzijenge kwa uadilifu kabisa. Kina mama hawana shida sana. CCM oye! Kwa jamani, kwa haya machache, kwa sababu nina ratiba nyingine, naomba mnisamehe sana. Nilitamani nibaki hapa tuendelee na ratiba nyingine, lakini naona kule kuna ubwabwa pia na nitaka kupiga ubwabwa, lakini ndo ratiba imenibana, inabidi tuendelee na majukumu mengine. Bado na ziara nyingine ya kikazi Kwembe, lakini kama ile semina tarehe 5 itakuwepo, naiwacha siku hiyo iwe wazi nije kushiriki na wana Ubungo siku nzima, tukae tupange masuala la maadili na malezi. Ndio hiyo ajenda kubwa sana. CCM oye!